Karibu Tabora, karibu Toronto.
Unapotumia Tabora Boys, baba wa taifa hakusoma shule inaitwa Tabora Boys, ila alisoma Tabora School. Kwa hiyo tunapenda kuweka historia ya shule kwa kutumia jina la Tabora School.
Shule ya sekondari Tabora Wavulana ilifunguliwa rasmi mwaka 1925 ikijulikana kwa jina la Tanganyika Central School, ambapo jiwe la msingi liliwekwa na Mjerumani, gavana wa kwanza Tanganyika, Sir Donald Cameron mwaka 1922. Baadaye shule ilibadilishwa jina na kuitwa Tabora School, jina ambalo lilidumu hadi ilipofika mwaka 1990 na kisha tena kubadilishwa na kuitwa Tabora Boys mpaka sasa mwaka 2021. Mkuu wa shule Tabora Wavulana Mwalimu Deogratias Mwambuzi anasema mara wanafunzi wanapofika shuleni hapo wanapenda kutumia jina la Tabora School kwa sababu unapotumia Tabora Boys, hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hakusoma shule inayoitwa Tabora Boys, ila alisoma shule inayoitwa Tabora School.
Shule ya sekondari Tabora Wavulana ilifunguliwa rasmi mwaka 1925, lakini jiwe la msingi liliwekwa mwaka 1922. Na shule hii ilipokuwa inafunguliwa mwaka 1925 ilijulikana kwa jina la Tanganyika Central School, lakini baadaye jina la shule lilibadilishwa na kuitwa Tabora School, jina ambalo lilidumu kwa muda mrefu sana. Lakini mwaka 1990 jina la shule lilibadilishwa kutoka Tabora School na kuitwa Tabora Boys. Na ndio maana unapoingia hata hapa shuleni mara nyingi sana tunapenda kutumia jina la Tabora School na sio jina la Tabora Boys, kwa sababu unapotumia Tabora Boys, baba wa taifa hakusoma shule inaitwa Tabora Boys, ila alisoma Tabora School. Kwa hiyo tunapenda kuweka historia ya shule kwa kutumia jina la Tabora School.
Lakini nini ilikuwa lengo mahususi la kuanzishwa kwa shule hii kipindi hicho cha utawala wa mkoloni?
Shule hii ilianzishwa kwa ajili ya kuandaa viongozi wa kuongoza katika nchi. Ilikuwa chini ya mkoloni, lakini wakoloni katika upande wa misionari waliamua kuanzia hii shule kuwatayarisha viongozi, na ndio maana aina ya wanafunzi ambao walikuwa wakichukuliwa katika shule hii ni watoto wa machifu na watu mashuhuri. Kwa hiyo utakuta kwamba wanafunzi wa mwanzo kusoma shule hii walikuwa watoto wa machifu na watu mashuhuri. Mfano, hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage, tunafahamu kwamba alikuwa ni mtoto wa chifu, lakini pia Hashim Mbita alisoma shule hii kama mtoto wa mtu mashuhuri, kwa sababu Mzee Mbita alikuwa shehe mkuu wa mkoa wa Tabora.
Ukifika mkoani Tabora utastaajabu kuona namna shule hizi Tabora wavulana na wasichana zilivyojengwa kwa ukaribu kiasi kwamba kutoka shule moja kwenda nyingine ni kati ya umbali wa mita 200, lakini yawezekana hufahamu nini siri ya ukaribu huu.
Shule ya sekondari Tabora wasichana na Tabora wavulana zipo karibu, na ukiangalia hizi shule ni pacha. Katika lugha ya kawaida ni shule pacha. Ukitaja Tabora Boys hauwezi ukaacha kutaja Tabora wasichana au Tabora Girls. Sasa watoto wa machifu ambao walikuwa wakisomeshwa kipindi hicho, wengi walikuwa na umri mkubwa, wengine walikuwa tayari washaoa wanawake. Kumbe sasa alikuwa anatolewa nyumbani, anamwacha mke wake, anakuja shuleni. Sasa akifika hapa, na kipindi hicho wanafunzi walikuwa wakifika mwezi wa kwanza, walikuwa wanafungua mwezi wa pili na wa tatu, na wakifika hapo walikuwa wanakaa mwaka mzima ndio wanaenda. Kwa hiyo akienda nyumbani amemaliza darasa, akirudi anaingia darasa tena jingine kama ni darasa la kwanza anaenda darasa la pili. Sasa walikuwa wakifika hapa sasa alikuwa ameacha mke wake, akimkumbuka mke wake walikuwa wanatoroka shule. Sasa ile drop out ikawa kubwa. Sasa mkoloni akaona kwamba namna gani tunazuia hili tatizo, basi ni vizuri tujenge shule jirani, hii shule ya wasichana, ili sasa tukimchukua mtoto wa chifu kama ana mke, tunamchukua na mke wake tunamleta hapa, ili mwisho wa mwezi hawa watu tunawakutanisha. Lengo kubwa ni kuzuia utoro au kutoroka shuleni, kwa sababu wanafunzi wengi walikuwa wanaacha shule. Na ndio maana sasa mwaka 1928 shule ya wasichana Tabora ikawa imefunguliwa.
Shule hii imekuwa ikitajwa kuwa ni tanuri la kuandaa na kuwapika vyema viongozi mbalimbali hapa nchini, lakini je, kuna ukweli juu ya jambo hili?
Shule hii viongozi wengi sana wamesoma hapa. Tukianza hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni kiongozi aliyesoma hapa, ambaye yeye aliingia hapa tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka 1937 na akamaliza mwaka 1942. Baada ya kutoka hapa tena akaenda chuo kikuu Makerere. Rashid Mfaume Kawawa ambaye ashakuwa waziri mkuu pia naye alisoma katika shule hii. Oscar Kambona kasoma shule hii.
Jaji Joseph Warioba, Jaji Agustino Ramadhani ambaye pia ni hayati amesoma shule hii. Samuel Sitta akasoma shule hii. Adam Msapi Mkwawa naye alisoma shule, ambayo tutambue wazi kwamba Adam Msapi Mkwawa ndio alikuwa spika wa kwanza wa bunge la Tanganyika kipindi hicho, naye alisoma katika shule hii. Kwa hiyo utakuta kwamba ile mihimili mitatu ya serikali, tunajua kwamba kuna mahakama, kuna bunge pamoja na serikali yenyewe. Baba wa taifa ambaye ndio alikuwa rais wa kwanza alisoma shule hii. Spika wa kwanza wa bunge la Tanganyika kipindi hicho ambaye ni Adam Msapi Mkwawa naye alisoma shule hii. Na kuna wanasheria wengi, kwa mfano Mark Bomani ambaye alikuwa ashakuwa mwanasheria wa serikali alisoma katika shule hii. Kwa hiyo viongozi waliosoma shule hii kina Kapuya, kina Lipumba, wapo wengi sana ambao ukisema utaje idadi yako ni wengi, ambao yawezekana kwamba awamu ya kwanza ya utawala wa nchi hii 90% wote walisoma katika shule ya sekondari Tabora Wavulana.
Ni mambo gani yanayoifanya shule hii kung'ara ndani na nje ya nchi, ambayo ni tofauti kabisa na shule nyingine yoyote hapa nchini Tanzania?
Mizizi ya wakoloni iliyowekwa hapa, kama nilivyosema, kuna shule nyingi sana shule hizi zilitangulia kujengwa, lakini shule hii ilijengwa kipekee, ilijengwa kwa ajili ya kuandaa viongozi. Kwa hiyo kuna mizizi ambayo iliwekwa ambayo inawafanya watu kuwa wazalendo. Mara nyingi mazao ya wanafunzi wanaotoka hapa asilimia kubwa ni wazalendo wa nchi, mfano baba wa taifa mwenyewe. Sasa kitendo cha baba wa taifa kutoa rais wa kwanza wa nchi, shule imeifanya iweze kung'ara ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo hata wanaofuata sasa nyuma, daima tunajitahidi kufuata nyayo za baba wa taifa. Hata sisi wafanyakazi, wanafunzi, inatutengenezea mazingira ya kuwa na uzalendo wa nchi na kuwa na moyo wa kujitoa. Kwa hiyo mazingira hayo yanaifanya shule iwe na mafanikio mazuri. Tunaitangaza shule vizuri, kulinda heshima ya viongozi waliosoma hapa awali.
Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1922, historia ya shule kitaaluma ikoje kwa ngazi ya mkoa na taifa kwa ujumla ukilinganisha na sekondari nyingine hapa nchini?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, katika kitaaluma, kimkoa, kiwilaya na kitaifa, shule inafanya vizuri sana. Mathalani katika miaka mitatu mfululizo hapa kutoka 2019, 2020 na 2021 katika matokeo kidato cha sita tumekuwa tukifanya vizuri. Hata kwa kipindi cha nyuma tutambue wazi kwamba 2016 shule ilikuwa ya tano kitaifa na tulitoa mwanafunzi wa kwanza kitaifa. 2019 shule ilikuwa ya tano kitaifa. Mwaka 2020 shule ilikuwa ya sita kitaifa. Mwaka 2021, mwaka huu tuliopo sasa hivi, matokeo kidato cha sita shule ilikuwa ya tano kitaifa. Na bado tulitoa wanafunzi watatu katika 10 bora. Kwa hiyo ni jambo ambalo la kujivunia. Kwa hiyo katika kiwilaya, kimkoa na kitaifa, kitaaluma tunafanya vizuri.
Mtazamaji, usikose kufuatilia sehemu ya pili ya mahojiano haya ambapo utafahamu mengi kuhusu historia ya mkoa wa Tabora na shule zake kongwe. Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.